Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena asubuhi ya leo uweze kusikiliza neno la Mungu, upate ujumbe mzuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Karibu, asante.
Linaloitwa kwa nini si rahisi kuamka, kuomba na kusoma neno. Na tumekuwa na tukiangalia namna ambavyo ugumu, mahali ugumu umetokea. Tukaona ni mapambano au vita ya kiroho. Tukaona udhaifu wa mwili, miili yetu ni dhaifu, inahitaji mtu ang'ang'ane kidogo, inahitaji usukume kidogo, maana miili inalemewa na vitu vinavyoupa starehe mwili, vitu vinavyounenepesha mwili, hivyo ndio mwili huwa unashadadia. Bwana asifiwe sana. Yaani hapa tuko na yale mambo ambayo ni mambo ya kimwili mwili hapa, kila mtu atakuja. Ukitaka kujua kwamba mwili huwa hauchoki, ila sisi akili zetu ndo zinajituni vibaya. Ukitaka kujua, nenda kwenye maeneo ya starehe Ijumaa jioni, watu watakaa mpaka asubuhi. Walokole tu ndo wapumbavu kwenye mambo ambayo yana faida kwao, ila wapagani wanajijua. Pita kwenye maeneo wanakojiuza makahaba, achana na hiyo, njoo hapa usiku alafu ondoka saa 7 7, teremka njia hii, nenda mpaka senta ya Mwembeni, utakutana na watu wanatembea usiku. Yaani wapo tu, yaani watu wapo hawalali, ila mlokole amelala anafanya anachoweza kwa sababu ya kukosa ufahamu sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Narudia tena, Bwana Yesu na atusaidie sana. Walokole wengi hawajijui wao ni nani, kwa hiyo wanairuhusu miili waendeshe. Naomba niwaambieni kitu, hakunaga kushinda kusikokuwa na nidhamu. Na tukaona jambo namba 3 ni ukosefu wa nidhamu ya kiroho, lack of spiritual discipline. Ni lazima mtu ajinidhamishe. Tulijifunza, nidhamisha mwili wako, nidhamisha nafsi yako, nidhamisha roho yako. Hapo ndiko ushindi unakoanzia. Tukaona jambo la 4, ulimwengu uliojaa shughuli nyingi. Ulimwengu uliojaa shughuli nyingi. Tukasema shughuli nyingi zipo, mawazo, kazi, biashara. Nikasema hivi vyote ni sawa, lakini vitu havipaswi kuwa zaidi ya Mungu kwenye maisha yako. Tukaona jambo la 5, ukosefu wa kiu ya rohoni. Tukasema kwamba Biblia inasema heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Kama hauna kiu, hamna kushibishwa. Tukaona jambo la 6, mitego ya adui. Hapa tulikaa sana jana, tukasema adui ametega mitego, kamba za giza, kamba za mauti zimetuzunguka. Hivi ukijua kwamba shetani amekuzungushia kamba za mauti, unaishije? Kamba za mauti. Tuliangalia kwenye Zaburi ya 18 mstari wa 4 na 5, anasema kamba za mauti, kamba za mauti zilituzunguka, tukafungwa pale, kuzimu ikatukamata, tukawa watumwa. Jambo la 7 tukaona maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi. Tukasema maisha ya dhambi huwa ni kizuizi. Tukasema tumejisahau, hatujielewi ya kwamba sisi, ukisoma hiyo Waebrania 12 anasema kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Na tukaona kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Aha. Kwa hiyo tukasema hatutafuti kujua kuhusu ufalme, tunapambana kuhusu kujua mambo ya dharura, mambo ambayo yani si, hata nikisema dharura nafikiri nakuwa nimeapa heshima sana. Ziada. Tunapambana na ziada, tunaacha na mambo ya msingi. Nikasema tunaishi pia kinafiki. Siku zote tupo kanisani lakini hatufikii ujuzi wa ile kweli. Tunaiona hiyo kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 6 na 7, anasema wakijifunza siku zote wasifikie ujuzi wa kweli. Hivi Penueli, mnajua kwamba sisi tukifika mbinguni, tusipokwenda mbinguni tutatakiwa kuchomwa vibaya sana. Kwa sababu kama ni neema Mungu aliyotupa ni kupokea mafundisho, lakini kufikia ujuzi wa kweli limekuwa tatizo kubwa sana.
Ni lazima kila mmoja atengeneze nidhamu yake, aseme nikifundishwa nitahakikisha naingia mahali pa kuanza kuyaishi mafundisho. Sasa leo naanza kipengele kinachoitwa jinsi ya kushinda ugumu huu. Jinsi ya kushinda ugumu huu. Namba 1, kuomba msaada wa Roho Mtakatifu kila siku. Peke yako huwezi. Kuomba msaada wa Roho Mtakatifu kila siku. Hiyo Zekaria 4:6 inasema, anasema unani wewe mlima mrefu usimamaye mbele ya Zerubabeli, maana utasawazishwa nawe utakuwa nchi tambarare, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Unani wewe mlima mrefu usimamaye mbele ya Zerubabeli, maana utasawazishwa nawe utakuwa nchi tambarare, si kwa uwezo na wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mahali pengine anasema kila bonde litasawazishwa na kila kilima kitashushwa, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Watu wa Mungu, hatuna nguvu. Ukiendelea mstari wa 7 kwenye hiyo Zakaria sura ya 4 anasema naye ataleta vigelegele vya neema ili neema ilikalie. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unagundua kwamba sisi ili uweze kuamka kama hivi, unyanyuke bila kuogopa, ni lazima uwe umeruhusu msaada utokao kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alipokuwa akiondoka katika kitabu kile cha Yohana sura ya 14, unaposoma kuanzia mstari ule wa 15, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye mstari wa 16, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Na anaweka wazi kwamba sisi ulimwengu hauwezi kumpokea huyo msaidizi kwa kuwa haumtambui wala haumuoni. Sisi tunamtambua, tena tumemwona, maana anakaa kwetu naye atakuwa ndani yetu. Sikiliza nifafanue kidogo hapa. Roho Mtakatifu tayari anakaa kwetu, kwako. Tangu siku ulipookoka Roho Mtakatifu anakaa kwako. Lakini Roho Mtakatifu huwa hayagharikishi maisha. Roho Mtakatifu anasubiri wewe useme naomba msaada. Unaye msaidizi anayekaa ndani yako. Ni wakati wako sasa kumwambia kabla hujalala, nipe neema asubuhi kabla masaa ya asubuhi hayajafika, wakati ule uitoa alfajiri niwe na wewe mahali fulani. Naombeni niwaambieni kitu, mimi nina nyama kama ya kwako, mimi nina mfupa unaochoka kama wa kwako, na pengine wewe una nguvu kuliko mimi. Lakini ngoja nikwambie kitu nilifanya. Niliweka agano na nafsi yangu kwamba iwe mvua au liwe jua, nitakaa na Bwana. Nikamwambia Roho Mtakatifu, niwekee ndani yangu shauku, niwekee ndani yangu kiu. Ninaweza nikaamua, lakini peke yangu siwezi. Nipe neema. Anasema naye atalileta lile jiwe la neema pamoja na vigelegele vya shangwe, ili neema ilikalie. Sikiliza nikwambie kitu, hili jiwe ni nani? Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 anasema ya kwamba yeye Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni, na mwili unaungamanishwa. Yeye anakuwa kichwa. Akiwa jiwe, yeye ndiye jiwe. Akiwa jiwe anabeba neema. Akibeba neema hakuna lisilowezekana kwako. Inuka, piga magoti. Wakati unasikia ugumu wa kuomba usikubali. Unajisikia vibaya usikubali. Mwili unauma usikubali. Kichwa kimekizito usikubali. Nyanyuka, nenda mahali pasiri, kaa na Baba akae sirini, maana atalileta na lile jiwe la neema na vigelegele vya shangwe, ili neema ilikalie. Naomba nikwambie maisha yako yatabadilishwa utakapokuwa umeamka, maana hii ni njia ya ushindi. Haleluya! Tuko tulivyo kwa sababu hatujafanya maamuzi. Omba. Ili uombe lazima uombe. Unaomba kwanza, naomba neema ya kuomba. Unalia, naomba neema. Yaani haujajua kuomba, unaomba. Namna ya kujifunza kuamka, Kunidhamisha mwili ni kuanza kwa kuomba. Hapa naweza kukaa sana. Namba 2, kuwa na ratiba ya muda wa kuomba na kusoma neno kila siku. Yaani jiambie, hata nikiwa gerezani nimening'inizwa, nitasoma Biblia. Nitaitoa wapi mimi sijui, lakini lazima nisome. Ni lazima ujitengenezee nidhamu ambayo haiingiliwi na yeyote. Weka ratiba. Have your own routine. Ngoja niwaambieni kitu. Ukimwona mtu ambaye hawezi kuamka, hawezi kuondoka nyumbani kwake akaja ibadani, huyo mtu hawezi kuomba nyumbani kwake. Wachache sana. Nimewahi kujaribu mimi mwenyewe. Nikutana na mtu mmoja akawa ananiambia, hamna mchungaji. Yaani mimi nyumbani kwangu nafanya ibada ya nguvu ipi? Masaa mangapi? Mimi kuna wakati najaribu kufanya ibada nyumbani kwangu. Nakaa chumbani. Piga saa ya kwanza ikiisha, unasikia mlango unagongwa. Naenda nafunga. Piga saa ya pili haijaisha, unasikia mtu anagonga. Yaani unaanza ni usumbufu tu. Sasa ndio uwe na watoto kama wale wa kwangu. Aha. Kale kaseme ngwe, kale kaseme nywi, akaseme ngwa. Unakufa kiroho rafiki yangu. Weka ratiba. Weka ratiba. Kuja hapa kanisani ni ngumu sana, lakini naomba nikwambie itakuwa ngumu sana kwenda mahali pengine kuliko hapa. Unapaswa ratiba ya kuomba ikifika iwe kama ambavyo ratiba ya kwenda chooni ikifika hakunaga mtu anaahirisha. Hata rais haahirishi ratiba ya kwenda chooni. Ndio ratiba ya kuomba enda kwa hiyo hivyo. Ratiba ya kusoma neno, yani kama ambavyo ratiba ya kwenda choo ikifika, tena isiwe ile ya kawaida ya mtu anayeahirisha. Una rekodi eh? Nataka hiyo irekodiwe ili kwamba ikumbukwe. Nasema hivi, uwe na ratiba ya kuomba, kusoma neno, kuamka kuomba na kusoma kama ratiba ya kwenda choo. Ukisikia imefika kama ni alarm, unaruka kitandani. Pa uko hapa. Uko pale. Sio kwa sababu mwili hauchoki, umechoka sawa. Lakini naomba nikuulize swali, huu mwili una mbingu? Nauliza, huu mwili una mbingu? Huo mwili una nguvu? Mwili ni dhaifu siku zote. Mwili ni, yani usianze, yani unajua jana nimechoka sana. Nani alikuambia kwamba mwili utaacha kuchoka leo? Leo utachoka kuliko jana, lakini kesho pia unahitaji ile ratiba. Naeleweka jamani? Kuna mtu ananielewa angalau kidogo? Ni lazima utengeneze mazingira ambayo mwili wako unanidhamishwa. Kuwa na ratiba na muda wa kuomba na kusoma neno kila siku. Ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 18 mstari wa kwanza, anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Haleluya. Imewapasa. You ought, it is must. Unalazimika kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Ndio maana Paulo anarudia yale maneno, anasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, anasema kwa sala zote na maombi mkikesha kila wakati kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Hiyo ni Efeso 6:18. Ni lazima ujue unadumu hapo. Kudumu ni ile hali ya kuendelea na kuendelea. Ukipiga magoti unakuwepo pale kwa muda wa kutosha. Imekupasa kukesha hapo. Hapo ndiko uwe mkesha wako. Lakini ndio maana Paulo anarudia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, anasema ombeni bila kukoma. Mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Usiondoke hapo. Usiruhusu hali yoyote ikuondoe hapo.
Inawezekana utafika mahali utakuja mwezi mmoja, utashangaa mwezi wa pili umechoka. Utakuja siku tatu, siku ya nne utashindwa. Naomba niwaambieni kitu, usikubali kushindwa. Jana kuna watu walikuja hapa ile asubuhi saa 12 kama na dakika 2 hivi. Nilifurahi sana wanangu, niwaambieni. Yaani ile kwamba ulijikuta umechelewa. Yaani mimi nisema huyu ameanza kuelewa. Yaani unasema nimeamka saa 11:30 lakini siachi kwenda. Huwezi amini kwa sababu umeamua kuitunza hiyo ratiba. Ni kama mtu aliyebanwa akiwa kwenye gari, anachelewa kwenda na niliu pale. Umebanwa, unajua gari unavyojibana pale. Yaani unajibana, yani unajibana. Gari ikisimama, nisaidie kumwambia mtu ikisimama. Nini unafanya? Kwani hata kama hujalipa nauli uongee, unaweza ukasahau begi, maana ratiba iko pale. Wewe unakubali eti? No, ni bila kukoma. Ni siku zote bila kukata tamaa, ni kudumu na kukesha kwa jambo hilo. Liwe ndani ya moyo wako, likusukume. Haleluya! Usikubali kwa namna yoyote uongo wowote ukakamata akili yako. Naomba niwaambieni, hakuna vita yoyote ya kiroho atakayeshinda mwanaume wala mwanamke ikiwa sio kwa kuomba, kujifunza neno na kuliishi. Hakuna vita utashinda, haipo. Naomba niwaambieni kitu. Silaha za vita vyetu ziko pale kwenye kitabu cha Efeso sura ya 10. Anasema jifungeni kweli kiunoni. Kweli ni neno la Mungu. Anasema vaeni dirii ya haki kifuani. Hiyo haki tunaipata wapi? Kwenye neno. Anasema vaeni chapeo ya wokovu. Wokovu tunaupata kwa neno la Bwana. Anasema fungieni miguu yenu tayari. Hatuwezi kuwa tayari mpaka hilo neno limeingia ndani ya maisha yetu likakata kamba za giza zilizotufunga. Ngoja nikwambie kitu. Anasema hivi, mkivaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo ngao ya imani haipatikani kwa namna yote isipokuwa kwa kulisikia neno la Mungu. Anasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu linalokaa ndani yako. Anasema kwa sala zote na maombi. Sikiliza, hatuna namna yoyote ya kushinda vita yoyote kama hatuombi. Na naomba niwaambieni kitu. Hapa nilipo nimevaa t-shirt inaitwa Amka Kabla ya Adui. Hii t-shirt niliprint hii t-shirt wakati nikiwa ninatamani niwaone watu wanaenda. Nilifikiri kila mtu angeprint, hakuna aliye print kwa sababu hamkujua huu ni ukiri wa imani. Hapa nyuma nimeandika amka kabla ya adui. Biblia inasema walipolala adui akaja akapanda magugu. Kumbe tunapolala ndipo adui anapanda magugu. Kumbe tunapoamka tunakuwa walinzi wa shamba letu. Bwana akupe neema ya kuweka ratiba ya kuyatengeneza maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Makatala rababoria. Namba tatu, kupunguza vurugu na usumbufu wa ulimwengu unaoondoa utulivu wa moyo kama simu na mitandao. Punguza usumbufu, punguza usumbufu, punguza vurugu, punguza usumbufu wa ulimwengu unaoondoa utulivu wa moyo kama simu na mitandao. Ondoa sometimes. Ngoja niwaambieni kitu. Ukisikia kuna application inayokuondoa kwenye lile lengo la kiungu, futa. Fanya nini? Futa. Hivi mnajua huwa inakuwaje? Unajitengenezea matatizo wewe mwenyewe. Kwa sababu vile vitu vichafu vinavyokuja kwenye simu yako, wakati mwingine unakuwa hata wewe hujafollow, hujamfuata huyo mtu wala sio mfuasi wake. Nisikilize. Ukishaandika nisikilize, wewe unaanza kuandika pointi ya chini ya nini? Hapa kuna vitu ambavyo una click tu mahali hivi unasema nimemfollow Ayo, nimemfollow Glory, nimemfollow Anaeli, nimemfollow Pallangyo, nimemfollow Gottlob. Umewafollow. Kumbe wale uliowafollow wana vitu vichafu wanavyofollow. Na wanapofuata ule uchafu unashangaa unatokea kwenye page yako. Na sio rahisi kujua. Sometimes futa, uninstall, tupa huko. Kwani utakufa ukiwa hauna Facebook? Lakini Ukiblock kile kitu kitakwambia nani alikuletea, una block na yeye. Lakini tatizo letu sisi walokole ni kwamba tukikiona tuna follow na hicho. Mwambie jirani yako sasa, usiniangalie usoni. Una follow na hicho. Maana unasikia raha, mwili unasisimka. Hausikii kusinzia ukiwa unakiangalia hicho. Vijana wengi wamekufa kwenye pornography. Hapo you're dying. Mimi nimewahi kukutana na kijana mmoja amekufa kabisa, amekufa. Ananiambia mchungaji, mimi nimekufa. Sisi simke hata mtoto wa kike angevua nguo hapa. Kwa nini? Najifungia chumbani kwetu, nachukua laptop ya baba, naunganisha internet, naangalia pornography kuanzia wakati wanaenda kulala mpaka saa 8 usiku ndo nalala masaa 3, naenda kunani. Akafa kabisa. Yaani mishipa ya uwezo wa kiume ikafa kabisa. Unaanza kumjenga tena. Nitafanyaje sasa? Watu wana ajenda, wanatembea nayo kwenye Facebook, wana ajenda, wanatembea nayo Instagram, watu wana ajenda, wanatembea nazo huko kwenye X, watu wana ajenda, wanatembea nazo TikTok. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, mimi sijawahi kuona, ananiambia TikTok kuna watu wanafanya ngono kabisa hadharani, live, wanajirekodi. Mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Kwa sababu kwanza mimi hicho kitu sifuatilia, ninachofanya narusha tu mimi injili pale basi. X yenyewe ilinishinda, nilifuta. Futa kabisa takataka, sitaki. Ni kweli kwenye mtandao wa X au Twitter, hapo ndiko palipokuwa na taarifa nyingi sana za ulimwengu. Lakini na watu wengi wakuu wakina Trump pale unakutana nao. Lakini nilifuta kwa sababu uchafu ni mwingi mno. It's massive. Ukiblock huyu, huyu anaibukia huku. Ukiblock huyu, huyu anaibukia kule. Ukiblock, nikasema ya nini? Hata hivyo naweza kuhubiri injili kwenye mitandao mingine. Usiruhusu vurugu za ulimwengu zikakuondoa kwenye connection yako na Mungu. Mnanielewa watakatifu? Nauliza, unanielewa? Ni lazima ukusudie kushinda. Nisaidie kumwambia mtu kusudia kushinda. Haleluya, haleluya. Namba 4, panga kulala mapema ili kuamka mapema. Kuna watu wanasema mambo mengine ni ya kimwili sana. Naomba nikwambie. Naomba nikwambie. Usidhani inatokeaga kimuujiza kumuona mtu anaweza kuamka. Kuna namna alianza kujidiscipline. Panga kulala mapema. Acha soga nyingi. Acha soga nyingi, acha. Yaani unachati na mtu ambaye hana mbele wala hana nyuma. Ni nini napomaanisha hapa? Namaanisha hivi, mbele anakokwenda hajui na alikotoka hajui. Yaani hana maono. Kwa hiyo huko alikotoka alikuja tu amejikuta, na huko anakokwenda anategemea ajikute. Alafu mnapiga story, ehe, ehe. Ngoja niwaambie ni kitu. Hapa sasa naongea na nani? Ngoja niongee na huyo huyo atakayeelewa. Hata kama unataka kuoa au kuolewa, usientertain upumbavu kwenye mitandao ya kuchati usiku kucha ukashindwa kuamka kuongea na mwenye mume au mwenye mke. Nimeongea kitu kikubwa mno. Wewe mtu ambaye haujui ataoa nani, huenda ameshapiga mtu fulani mimba huko. Hivi mnajua kuna watu wanaonekanaga church. Yaani ukikutana naye ile appearance yake unasema huyu anaweza akawa mume tu. Hawezi. Hawezi akawa mume. Asikudanganye, hawezi. Anakuwa mume anapokuwa amebadilishwa na mbingu. Hawezi. Yaani sio kila unayemuona eti mrefu kama Pallangyo unasema yani huyu jamani anavyofanana na baba yetu. Naomba nikwambie kitu, hiyo haimpi garantia ya kuwa mume mzuri.
Yaani ni mrembo, unamwona anafanana kidogo na Mama Florencia. Unamwona Florencia pale alivyopendezeana, wanaendana na mme wake. Yaani jamani, na mimi naweza yani kale kada hawezi. Hawezi. Yaani napendaga ile sauti yake, haina matokeo sauti. Please, nisije nikwambie kitu. Anayejua anakotoka mke halisi ni baba wa mianga. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wazi nyumba na mali tunapewa na nani? Na baba zetu. Lakini mke mwema, mume mwema anatoka wapi? Kwa Bwana. Asikudanganye mtu. Kuna watu walioa sura, wakaolewa na sura, wakaolewa mweusi mweusi na mrefu mrefu na mwenye ndevu. Wanalia kama debe. Wanalia kama madebe yaliyoisha mafuta. Usifanye hivyo. Kaa na baba, lala mapema, amka mapema. Haleluya. Hata kama ni msichana mwenzako stori zake hazieleweki, ni hadithi tu. Unajua tukaenda, unajua tukashuka, unajua tukapanda. Hapana, hapana, mwambie sasa bro, tukubaliane. Hivi wewe una maisha. Naomba niwaambie ni kitu. Kama mtu anakuchatishaga sana, anakuchatisha, anakuchatisha, hebu mwambie kuanzia leo tuanze kuongea issues. Tuweke mambo makubwa matatu tutakayokuwa tuna deal nayo wakati tunapochati. Labda ni Glory, ngoja niongee na Glory. Labda ni Glory ndiye anayenichatisha. Tuweke ajenda kuu tatu za kuchati. Moja, tutachati kuhusu Ukristo wetu. Yaani sisi na Mungu, mahusiano yetu na neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Sawa? Ndiyo, maana utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Mbili, tujifunze kuhusu elimu. Elimu ipi? Elimu tuchague kipengele chetu. Tutaangalia namna gani tunaweza tukapata hela. Sawa? Ndiyo. Kwa hiyo tuchati kuhusu pesa, namna tunavyoweza kupata pesa. Tuweke ajenda mezani, elimu ya kupata pesa. Nenda mchana kutwa kwenye mtandao, search tutafanyaje ili tupate pesa, tupate elimu ya kiuchumi, namna gani watu wanaishije. Nenda mtandaoni, Google, jiji nini, ChatGPT, sijui nini, kila kitu tafuta. Nenda YouTube, wewe soma, alafu tukutana usiku tuanze kupeana mawe ili tukajenge nyumba yetu iitwayo nini? Uchumi. Namba 3, tujifunze kuhusu familia. Familia ya Kikristo inaanzaje? Mambo mangapi? Matatu. Naomba nikwambie, mtakuwa mnachati dakika 5 mnalala. Ngoja sasa uanze kusema, unamkumbuka yule mkaka mrefu alikuja kanisani Jumapili? Sio huyo tu. Kuna yule mdada mwenye makalio makubwa. Sio huyo tu. Kuna dada mmoja hivi alikuwa mweupe jamani, amejipaka nani? Amejipaka si makeup si aina hii. Ilikuwa imekuwa nyeusi. Yule mwenye alivaa nguo na mama. Alivaa nguo nyeusi na kiatu cha njano. Yaani mtakuwa wambea na mtapiga story mpaka usiku wa manane. Kwa nini? Vitu visivyokuwa na maana hula muda. Vitu vyenye maana hukomboa wakati. Namba 5, weka lengo na nia thabiti ya kumtafuta Mungu kuliko kitu kingine chochote. Weka lengo. Set a goal. Unajua kuna mateso tunakutana nayo hatujawahi kujua yanavyotupata. Mateso mengine tunakutana nayo tumeyachagua sisi wenyewe. You have not set your goals. Hauna malengo. Sasa kama hauna malengo unaenda wapi? Nisaidie kuongea na mtu jirani yako taratibu sana, mnongoneze, mwambie kama hujui unakokwenda utaenda popote. Mwambie tena, mwambie tena, rafiki yangu, kama hujui unakokwenda utaenda popote, na kila mahali utakapokwenda hautajua ulichofuata. Asikudanganye mtu. Ni lazima uwe mtu ambaye unajua unakokwenda. Set goals. Naomba niwaambieni kitu. Mimi maombi ya alfajiri yamenitoa. Yamenichomoa kabisa. Maombi ya alfajiri yamenipa mke. Amazing, na nyie mnajua. Kamke fulani hivi yani. Yaani mbingu zinajua, ardhi inajua, na watoto wangu wanajua huyu jamaa amependelewa kuwa na mke. Naomba niwaambieni wakina Gomu wako wale manjemba wale watakuja kuniuliza hivi, baba wewe ulifanyaje?
Na si hawa wako hapa wengine watakuja kuniuliza siku moja, baba, sisi hatujui unaona fight. Hamna hayo mambo kwetu sisi. Unaona raha. Haleluya, tunasema Bwana amina. Tuko pale tunacheza muziki. Lakini maombi, amka saa 10, saa 10 na matokeo. Nilienda mahali fulani huko Bukoba nikakutana na mchungaji mmoja akiwafungisha 40, anawaambia kanisa, haya tunaanza maombi ya siku 40, tuimbe wimbo wetu 40 40 40 40 na Yesu 40. Sasa mimi nataka mwanze alfajiri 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 alfajiri. Amka alfajiri, anza na Bwana alfajiri alfajiri alfajiri, saa 10 saa 10 saa 10. Unalala wewe, unalala, mapepo yameshaamka yanapanda magugu. Amka kabla ya adui, weka malengo. Haleluya! Usikae na watu wasiojua wanakwenda. Naomba nikwambie kitu, sikia, kuna siku Pallangyo hata kuwepo hapa. Kuna siku hautakuwa wewe hapa kwa Pallangyo. Kuna siku utakuwa mahali watu hawaombi. Utafanyaje? Ninachotafuta hapa sio wewe uombe kwa sababu mimi nimesema uje unikute mimi. Hapana, tengeneza msuli wako binafsi. Mimi nilianza kuomba alfajiri huko kijijini. Nilipoenda Arusha mjini nilikuwa naomba peke yangu. Nilipoenda Dar es Salaam nilikuwa natishwa tishwa, lakini nilianza kuomba peke yangu. Nilipoenda Dodoma nilikuwa naomba peke yangu. Peke yangu naenda kanisani. Na nina uhakika hata kama mtu angekuwa mgonjwa wa akili anajua kanisani kuna uwepo tofauti na mahali pengine popote. Popote. Unaweza kuomba nyumbani kwako, mimi sikatai, lakini naomba nikwambie kanisani something is else. Something is different. Jikaze. Namba sita. Namba sita. Jenga shauku binafsi kukaa na Mungu bila kusukumwa. Ngoja tusome hii. Ngoja tusome hii. Nyakati wa pili 26 mstari wa 3 hadi wa 5. Huyu kijana amenichanganya kidogo huyu. Hem, soma nyuma yangu. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16. We, dogo njoo. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16, njoo. Alikuwa hivi. Uzia alikuwa hivi. Simama hapa tuhubiri pamoja. Alikuwa na umri wa miaka mingapi alipoanza kutawala? Mwanangu, kuna watu wakiwa kama wewe walikuwa wafalme. Hey. Halafu sikiliza, akatawala huko Yerusalemu miaka 52, kwa sababu alianza mapema. Alikuwa na uwezo wa kupiga pace ndefu, alikuwa na uwezo wa kwenda kiwango cha kutosha. Sikia, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili, akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawa sawa na yote aliyofanya Amazia babaye. Angalia mstari wa 6, wa 5. Nini kilileta hayo matokeo? Nini kilifanya atawale muda mrefu? Nini kilifanya afanye mambo ya adili? Nini kilifanya akae vizuri? Angalia, anasema hivi, akajitia nia, alijitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Sikiliza ile mwishoni, anasema na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Don't ever play. Usicheze na kuamka asubuhi. Nenda kakae mwanangu. Wakati mwingine nyama zitapungua. Wakati mwingine utasikia kama kichwa kinataka kulewa. Lakini jitie nia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jana nilichoka sana. Sana tu. Lakini niliweka kusudi. Niliweka kusudio kwamba niwe nimechoka, mishipa inauma, mifupa inauma, sio kuna mshipa uliopasuka, nitaamka, nitaamka. Nimelala baada ya watu wote, mimi ndio nimefunga mageti. Lakini nakwambia hivi, nimeamka kabla ya watu wote pia. What is happening? Nimeweka nia yangu, nimeweka kusudio.
Naomba nikwambie kitu, ukiona hujaniona ibadani ujue kuna something is wrong. Haiwezekani niwe nahubiri niwe sihubiri na enjoy kukaa na Baba. Muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Nini kilianza? Alijitia nia. Huyu aliyejitia nia hakuwa mzee mwenye miaka 50, alikuwa mtoto mwenye miaka 16. Mtoto mwenye miaka 16. Wewe una miaka 16. Ukisoma kuna mfalme mmoja anaitwa Yosia. Glory, nisikilize vizuri mamangu, nisikilize. Jitie nia kunisikiliza katika jina la Yesu. Jitie nia kunisikiliza na unitie moyo wakati unanisikiliza. Usinionyeshe naniliu. Maluelue naona mawingu hivi. Nione, nisikilize vizuri. Sikiliza nikwambie kitu. Huyu alikuwa mkubwa. Kuna mdogo mmoja anaitwa Yosia. Yeye alianza kumtafuta Bwana akiwa na miaka 8. Akatawala years. Miaka karibu yuko kwenye stage. Kuna mfalme mmoja anaitwa Asa, aliweka sheria, anasema na yeyote asiyemtafuta Bwana atauawa hakika. Sasa ukisoma sura ya 12 nafikiri kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Kafika wakati akaugua akiwa mfalme ameshatawala miaka 40. Yeye akumtafuta Bwana, akaenda kwa madaktari akasema, madaktari nao wanaweza kunitibu, akafa. Kwa sababu hakuna kumtafuta Mungu leo ukamwacha kesho. Mungu ana wivu, Mungu anapenda sifa, Mungu anataka akuone hapo mbele yake kila wakati. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba nimalizie. Namba ya mwisho, fanya maamuzi na yaheshimu maamuzi kwa kujinidhamisha. Fanya maamuzi na yaheshimu. Nasema ya heshima. Yaheshimu. Fanya maamuzi na uyaheshimu maamuzi kwa kujinidhamisha kufanya kile ulichoamua. Hiyo ni kazi yako. Ili ushinde lazima ufanye mambo yafuatayo. 1, omba msaada wa Roho Mtakatifu kila siku. 2, kuwa na ratiba ya muda wa kuomba na kusoma neno. 3, punguza vurugu na masumbufu ya ulimwengu unaoondoa utulivu wa moyo. 3, panga kulala mapema na kuamka mapema. Hiyo ni 4. 5, weka lengo na nia thabiti ya kumtafuta Mungu kuliko kitu kingine chochote. 6, jenga shauku binafsi na Mungu bila kusukumwa. Jenga shauku binafsi kukaa na Mungu bila kusukumwa. Jenga shauku binafsi. Na mwisho, fanya maamuzi na yaheshimu maamuzi yako kwa kujinidhamisha. Naomba nikwambie, mtu asiyeheshimu maamuzi yake mwenyewe hawezi kuheshimiwa na yeyote. Hata shetani atakuvuruga anavyotaka. This is the word of God. Mungu alibariki neno lake.
Nikushukuru kwa kuungana nasi katika ibada hii asubuhi. Nasema asante sana. Kesho tena karibu sana wewe na familia yako. Ni kuanzia saa 10:30 maombi na neno linaanza saa 11:40.